Takase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo. Wakati mwingine mambo huwa hayaendi kulingana na matarajio yako. Unajipata kwenye shida, uchumi ndio huo umeharibika na unakuwa na shida zingine nyingi. Unaweza kujipata ukiwa katika dhiki, uwe unajiona ni kana kwamba ndoto zako zote zimekufa. Waisraeli walijipata wakiwa mahali hapo. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Ezekieli mlango wa 37 kifungu cha kwanza hadi cha 14. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda. Nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika gozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, gozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu. Nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Tunawaona wana wa Israeli wakiwa katika mahali pabaya sana, wanapitia kwenye dhiki na mambo yameharibika sana, kwa sababu wao ni watumwa katika ufalme wa Babeli na wamepoteza tumaini.
Watu ambao hapo awali walikuwa na mfalme wao, sasa hawana mfalme, sasa ni watumwa. Watu ambao walikuwa na mji mkubwa, mji wa Yerusalemu, sasa mji wao umeharibiwa, sasa hawana mji. Watu ambao walikuwa na hekalu, sasa hekalu yao imechomwa kwa moto, sasa hawana hekalu. Sasa ni watumwa katika ufalme wa Babeli. Wanapitia katika dhiki kuu kiasi kwamba wanajihisi ni kama wamekufa na hata mifupa yao imekuwa mifupa mikavu. Wanajihisi ni kana kwamba Bwana anawachukia, hawataki na hata amewaacha. Lakini je, wanapitia katika dhiki kwa sababu Bwana anawachukia na amewaacha? Hebu tusome barua ambayo nabii Yeremia aliwaandikia Waisraeli ambao walikuwa utumwani katika ufalme wa Babeli. Hebu tusome Yeremia 29 kifungu cha 10 hadi cha 13. Maana Bwana asema hivi: Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kulingana na barua hii, tunaona ya kwamba Bwana hawachukii, anawawazia mema. Ana mawazo ya amani wala si ya mabaya. Anataka kuwapa tumaini siku zao za mwisho. Anataka wamrudie, wawe wakimuomba kwa moyo wao wote. Anataka wamtafute kwa moyo wao wote na wamuone jinsi anavyostahili, wamuone akiwa Bwana. Kwa wakati huu tunawaona wakiwa watumwa katika ufalme wa Babeli na wanapitia kwenye dhiki, na wanapitia kwenye dhiki kwa sababu ya dhambi zao, wamemuasi Bwana. Lakini nikisema ya kwamba wamemuasi Bwana, wametenda dhambi na ndio sababu wanapitia katika dhiki, waweza kusema ya kwamba mwenye haki hawezi akapitia katika dhiki. La hasha, hata wenye haki wanapitia kwenye dhiki. Bwana Yesu alipokuwa akinena na wanafunzi wake, aliwaambia hivi katika kitabu cha Yohana mlango wa 16 kifungu cha 33. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yaani Yesu anawaambia ulimwenguni wanayo dhiki. Na sisi ambao ni wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo wa siku hizi, nasi pia anatuambia hivyo ya kwamba ulimwenguni tunayo dhiki. Hata mwenye haki anapitia katika dhiki. Ayubu ni kielelezo chema. Hebu tusome kitabu cha Ayubu mlango wa 42 kifungu cha kwanza, cha pili, cha tano na cha sita. Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Kifungu cha 5, nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Anayenena maneno haya ni Ayubu, na ananena baada ya kupitia katika dhiki kubwa sana. Na ukisoma kitabu cha Ayubu Usome mlango wa kwanza na wa pili, utasikia ya kwamba Ayubu alikuwa mwenye haki. Lakini siku moja shetani alienda mbinguni na kumshtaki mbele za Bwana na kusema ya kwamba Ayubu hamchi Mungu bure. Anapojifanya kana kwamba anamcha Mungu, anajifanya hivyo kwa sababu Mungu amembariki, amempa mali na tena amemzingira ili mambo mabaya yasimpate. Na hiyo ndiyo sababu anajifanya kana kwamba anamcha Mungu. Katika mlango wa kwanza kifungu cha 11, shetani anamwambia Mungu hivi: lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana Mungu alimpa shetani ruhusa amuondolee Ayubu mali yote na hata amguze awe mgonjwa. Ayubu akapitia kwenye dhiki kubwa, si kwa sababu ya dhambi zake, lakini ili iwe dhahiri ya kwamba yeye alikuwa akimcha Mungu, si kwa sababu ya mali ambayo Mungu alikuwa amembariki nayo. Nasi pia kama Ayubu, wakati mwingine tunapitia katika dhiki, si kwa sababu ya dhambi, lakini huwa tunajaribiwa, Bwana Mungu akitaka kutuleta karibu naye. Nao Waisraeli tunawaona wakipitia katika dhiki, wao wanapitia katika dhiki kwa sababu ya dhambi zao, lakini hata hivyo Bwana Mungu anataka kuwaleta karibu naye. Anataka wamtafute kwa moyo wao wote. Hebu nikuulize swali. Je, ni nini kinachotuleta karibu na Bwana Mungu zaidi? Ni dhiki au ni mambo mema? Kunayo hadithi ya jua na upepo. Siku moja jua na upepo walikuwa wanaongea, na walipokuwa wakiendelea na mazungumzo yao, upepo akamwambia jua, mimi nina nguvu sana. Mambo ambayo ninafanya yanaonyesha ya kwamba mimi ni mwenye nguvu sana. Jua naye akajibu akamwambia upepo, mimi ndiye nina nguvu hata zaidi. Walipokuwa wakizungumza, mtu akaja akapitia karibu nao, na alikuwa amevaa koti kubwa. Jua na upepo wakamtazama, na jua akaambia upepo, leo ni leo, asemaye kesho muongo. Sasa hivi tutajua ni nani mwenye nguvu kuliko mwingine. Yule ambaye atamtoa yule mtu koti, huyo ndiye mwenye nguvu. Upepo kusikia hivyo akasema, ngoja uone. Upepo ukaanza kuvuma. Upepo ukavuma ukielekea mahali ambapo huyo mtu alikuwa. Wacha upepo uvume. Ukampiga mtu huyo, ukawa unamzunguka, ukavuma kwa nguvu sana. Mtu akalishika koti lake kwa mikono yake miwili, akalifinya, akalishikanisha na mwili wake, na akaacha kutembea, akasimama imara. Upepo ukavuma na mwishowe ukaenda. Na hata igawa ulivuma kwa nguvu sana, haukuweza kumtoa mtu koti. Jua kuona hivyo akamwambia upepo, nami sasa hebu nitumie nguvu zangu. Kusema hivyo, jua likaanza kuwaka. Kukawa na joto na mtu akaifurahia sana. Na alipokuwa akitembea akahisi joto sana, na kwa sababu alikuwa akitaka kuifurahia kabisa, akaamua ataketi chini kwanza. Mtu akaketi chini. Jua likaendelea kuwaka na akajihisi vizuri sana, hata akawa yuko karibu kuanza kuzinzia. Na wakati huo hata jasho lilikuwa limeanza kumtiririka. Mtu akajiambia, he, ninahisi vizuri sana. Hilo jua limenifanya nihisi vizuri sana. Hebu nitoe hili koti ili niendelee Kufurahia hili jua, nahisi vizuri sana. Mtu akatoa koti, akalitoa kwa mikono yake mwenyewe. Na hivyo ndivyo ilivyo. Upepo wa dhiki hauwezi kulitoa koti lako, koti la uhusiano mwema na Mungu wako. Lakini jua la mambo mema linaweza. Wakati mambo yamekuwa mema sana, ndio unamuacha Mungu na kukaa mbali naye ili uweze kuendelea kufurahisha huo mwili wako. Wakati mwingine Bwana anaruhusu upitie kwenye dhiki akitaka kukuleta karibu naye. Unapitia katika dhiki, mambo yanaharibika, unateseka, unapata shida, mpaka unajihisi ni kana kwamba umekufa na hata mifupa yako imekauka. Lakini mshukuru Bwana kwa sababu yeye pia ni Mungu ambaye anaponya, Mungu ambaye anarejesha, ambaye anahuisha, ambaye anafufua. Anafufua mataifa kama vile alivyosema ya kwamba atalifufua taifa la Israeli. Alifanya hivyo. Wakati ulifika na mfalme Kurusu akawaruhusu Waisraeli warudi kwao wakalijenge hekalu. Kundi moja likaongozwa na Zerubabeli wakarudi kwao, na baada ya muda fulani kundi lingine likaongozwa na Ezra na wakarudi kwao. Na kama unasoma historia utakubaliana nami kwamba katika mwaka wa 1948 Waisraeli walikuja kuwa taifa linalotambuliwa na dunia nzima. Bwana Mungu anafufua mataifa, na wakati utafika baada ya dhiki kuu na Bwana Yesu arudi humu duniani na awe akitawala dunia nzima akiwa katika mji wa Yerusalemu. Wakati huo taifa la Israeli ndilo litakuwa taifa lenye nguvu sana katika dunia nzima. Na wakati huo ndio Bwana Mungu atawatia Waisraeli roho wake. Bwana Mungu anafufua mataifa, na si mataifa tu, anafufua hata ndoto. Yawezekana ndoto yako imekufa na hata imekuwa kama mifupa mikavu. Mtumaini Bwana, ana uwezo wa kuifufua ndoto yako. Na si hayo tu, Mungu wetu ni Mungu ambaye anahuisha waliokufa katika dhambi. Wanapomwamini Bwana Yesu, anawakomboa na kuwafanya viumbe vipya, wanakuwa watoto wa Mungu. Na pia wale waliokufa wakiwa katika Bwana wetu Yesu Kristo, siku itafika na watafufuliwa. Watafufuka na kuishi pamoja na Bwana Yesu milele. Yawezekana unapitia katika mambo magumu na unajihisi ni kana kwamba maisha yako yamekuwa kama mifupa mikavu. Kunalo tumaini katika Bwana. Muamini Bwana, atabadilisha mambo, utahuishwa na utakuwa kama jeshi kubwa. Utakuwa mwenye nguvu, utakuwa mwenye ushindi. Kunalo tumaini katika Bwana. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.
Kusifu jina